Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, taarifa na tetesi ambazo zinaendelea kutikisa ulimwengu wa soka hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na kiungo Mzambia wa klabu ya soka ya Simba, uso mwingine ni Clatous Chama, na hii ni kutokana na taarifa zake za usajili, yani kuongeza mkataba na mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba, ama kujiunga na watani zao wa jadi na wazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Sasa kwenye sakata hili la Chama tulimsikia Haji Manara akiweza kuwahakikishia wana Simba kwamba Chama hawezi kwenda sehemu yoyote, na aliwahakikishia wana Simba kwamba Chama ataendelea kusalia katika klabu hiyo ambayo ni Simba Sports Club. Lakini pia swala hili sasa linachukua nafasi mpya mara baada ya mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya GSM, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, kulizungumzia swala hili pale ambapo alikuwa ametafutwa na kituo cha habari cha East Africa Radio kuhusiana na tetesi na fununu kuhusiana na Yanga kutaka kumsajili Clatous Chama. Tetesi hizo ama taarifa hiyo ambayo Engineer Hersi ameitoa imeibua tena taarifa na tetesi kwamba huenda Yanga wakainasa saini ya Clatous Chama. Sasa tusikie maneno ambayo Engineer Hersi ameyazungumza, alafu kisha tuje kuangalia ukweli na jinsi ya kulidadavua swala hili la Clatous kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini kwanza Engineer Hersi amezungumza maneno haya. Akihojiwa kwenye kipindi cha Kipenga Extra aliweza kusema Chama ni mchezaji halali wa Simba na tunaheshimu sana mikataba ya wachezaji, lakini niwahakikishie kuwa tukimuhitaji hatuwezi kushindwa kumpata. Alikuwa ni maneno ya Engineer Hersi ambaye ni mjumbe wa kamati ya usajili klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mkurugenzi wa uwekezaji wa klabu hiyo wa GSM ambao ni wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. So far maneno haya ndiyo ambayo yamezua vurumai kwenye mitandao ya kijamii, ndiyo ambayo ameleta tetesi na taarifa kwamba huenda wamefanya mazungumzo ama wako tayari kufanya mazungumzo na Clatous Chota Chama ili aweze kuja kuwatumikia katika klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Maneno haya kama unavyoweza kushuhudia hapo, alisema lakini niwahakikishie kuwa tukimuhitaji hatuwezi kushindwa kumpata. Hayo ilikuwa ni maneno ya mwisho wakati anamalizia statement yake katika mahojiano hayo ambayo alifanyiwa na kituo cha East Africa Radio kupitia kipindi maarufu cha Kipenga Extra. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, pia kukawa na maneno mengine ambayo yanavuma mitandaoni kuhusiana na sakata hili la Clatous Chama. Katika siku ya Novemba 10 ilitajwa kwamba uongozi wa Simba umeweza kufikia makubaliano na wakala wa Clatous Chama kuhusiana na mkataba mpya, na ilitajwa kwamba ndani ya wiki mbili zinazokuja basi Clatous angeweza kusaini mkataba mpya wa kuendelea kusalia katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Dau ambalo liliwekwa mezani kwenye taarifa iliyotolewa ni kwamba Simba waliweka kitita cha dola 72,000 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya milioni 180 za Kitanzania, lakini pia akiahidiwa mshahara wa dola 6,000 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi milioni 15 za Kitanzania. Lakini GSM sasa baada ya taarifa hizo kuanza kuvuma, inasemekana wakamtafuta wakala wa Clatous Chama kwa ajili ya kufanya naye mazungumzo na wakapanda dau na kuweka shilingi za Kitanzania milioni 300 ambazo zinaonekana pengine kufikia zaidi ya mara mbili ya kiasi cha kwanza cha Simba ambacho waliweza kukiweka mezani, lakini pia kumofa mshahara wa zaidi ya dola 10,000 ambazo ni milioni 20 na zaidi kwa fedha za Kitanzania. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo pengine dau la Simba GSM wamelipandia dau zaidi ya mara mbili kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wameweka mezani. Sasa watu wanajiuliza, Chama, watu wanasema anaipenda Simba, Chama hawezi kuondoka Simba, kama maneno ya Manara ambavyo aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu wengi wanashindwa kukielewa, watu wengi wanashindwa kukidadavua kiundani ni kwamba GSM ama Simba Sports Club hawazungumzi na Chama direct, bali wanazungumza na wakala wa Clatous Chama. Yule wakala wa Chama ndiye ambaye anamwakilisha Chama kwenye mambo mbalimbali ambayo yanamhusu, na Chama yeye anabakia kufanya kazi yake, kutrain kwenye mazoezi, lakini pia kutumika uwanjani na klabu ambayo atakuwa amefikia makubaliano nayo. Kwa hiyo hapa Tunapozungumzia masuala ya usajili, hakuna mtu ambaye anazungumza na Chama. GSM hawezi kukaa mezani na Chama. Simba hawakai mezani na Chama kuzungumzia mkataba mpya, bali kwenye mambo ya mkataba na maslahi ya mchezaji wanazungumza na wakala wa mchezaji direct na kuweza kupata mawazo yake ambaye yeye anakuwa anamwakilisha Clatous Chama. Kwa hiyo swala hili la GSM kuzungumza na wakala wa Clatous Chama linawezekana kuwa limefanyika na kutoa ofa ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza kutoa ofa, lakini kwenye ofa kuna mambo mawili. Kwanza kuna kukubaliwa na kukataliwa kutokana na jinsi ambavyo mchezaji mwenyewe atamueleza huyo wakala matakwa yake. Kwa hiyo bado hatuna taarifa za Clatous kumweleza wakala wake kwamba ataendelea kusalia Simba ama ataenda kutumika katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Taarifa hizo bado hazijatolewa, na tetesi zilizotoka ni kwamba Clatous kupitia wakala wake alikubali mkataba wa kuendelea kusalia Simba miaka miwili, lakini pia tetesi hizo hizo zikatoka kwamba Clatous ataweza kwenda Yanga endapo Yanga wamepanda dau kwa dau hilo ambalo tumeweza kulidiscuss hapa. Kwa hiyo bado ni tetesi, hakuna taarifa rasmi kwamba Chama tayari sasa ameshasaini mkataba wa miaka miwili Simba, ama tayari amethibitisha kwamba mkataba wa Simba ukiisha basi ataenda katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu mkataba ambao Chama nao wa Simba mpaka hivi sasa tunavyozungumza unamalizika mwishoni mwa msimu huu, yani 2021 kuanzia mwezi Mei na kuendelea. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Chama atakuwa mchezaji huru kutokana na jinsi ambavyo mkataba wake utakuwepo. Kwa hiyo ndo maana Simba wanajaribu kufanya naye mazungumzo mapema kabla ya ile miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake haijafika, ambayo watamruhusu kisheria. FIFA zinaruhusu, sheria za FIFA, kwamba mchezaji akiwa kwenye miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake basi ataruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote kwa ajili ya kuangalia potentiality movement ya kuelekea kwenye klabu hiyo mpya ambayo itakuwa inahitaji huduma yake. Kwa hiyo Simba wana avoid hizo kufika miezi 6 ya mwisho kwenye mkataba wake, na wawe wamezungumza naye mapema tu na kumwongezea mkataba wake ili aendelee kusalia katika kikosi cha mabingwa hao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo zote hizi ambazo zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii bado ni tetesi, hakuna uthibitisho wa taarifa zozote ambazo zinatolewa sana. Maneno aliyozungumza Engineer Hersi Said kama ulivyosikia pale, yeye amesema wakimtaka Clatous hawawezi kumkosa, lakini zingine zote zinabakia kuwa tetesi kwamba Yanga wameofa milioni 300, Simba waliofa milioni 180, mshahara wa milioni 15, Yanga wameofa mshahara wa milioni 22. Zote bado zinabakia kuwa tetesi, na hayo ni mambo ambayo yanadiscuss pengine viongozi wa Yanga na wakala wa Chama ama viongozi wa Simba na wakala wa Chama. Na tetesi zina tabia mbili, aidha zinaweza zitokee na kuwa kweli ama zisitokee na kuwa ni za uongo. Kwa hiyo tetesi zinabakia kuwa na nature hizo. Ndio maana hata ukiangalia kwenye ulimwengu wa soka tetesi ni kitu ambacho kinachukuaga headline sana, lakini mwisho wa siku zinaweza zikatokea ama zisitokee. Zingine zinakaribia paka kufikia karibu kuwa na ukweli, alafu zinarudi na kuwa hazina ukweli wowote. Kama ulifuatilia kipindi cha nyuma usajili wa Pedro, alisafiri kutoka Barcelona paka kufika nchini England, watu wakajua anaenda kuitumikia klabu ya Manchester United, lakini baada ya kutua England, London pale akabadili mawazo na kwenda kuitumikia Chelsea ya pale nchini Uingereza. Kwa hiyo unaweza kuona, je, utasema waandishi walioandika tetesi za kwamba Pedro anatokea Barcelona kwenda Manchester United walikuwa ni waongo? Hapana, zinabaki kuwa ni tetesi. Lakini pia msimu huu Chelsea wamefanya mazungumzo na Timo Werner kutokea Rasenball Leipzig ya pale nchini Ujerumani, RB Leipzig. Kisha Timo Werner aliweza kujiunga na Chelsea. Wakati huo Liverpool walisemekana ndio favorite wa kumsaini Timo Werner. Sasa utazungumzaje? Waandishi wa habari walioandika habari kwamba Timo Werner anakwenda Liverpool ni waongo kwa sababu Timo Werner amejiunga na Chelsea? Hapana, zinabakia kuwa ni tetesi, na tetesi zina nature hizo kwamba zinaweza zitimie ama zisitimie. Kwa hiyo tukirudi kwenye swala la Clatous kwamba tetesi hizi bado zinaendelea na zitaendelea sana mpaka pale ambapo itathibitika kwamba Clatous either amesaini mkataba wa kuendelea kusalia Simba ama amejiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hapo ndiyo tetesi zitakoma na tunaweza kuangalia sasa story nyingine na mambo ya Chama yatakuwa yamefungwa na mjadala wake utafungwa hivyo. Lakini kwa sasa bado tufunge mikanda na tukae kisaikolojia sawa sawa, kwani tetesi bado zitaendelea kupasua vichwa vya wanasoka hapa nchini na Taarifa rasmi tuendelee kuzisubiria tu, lakini hizi zilizopo hivi sasa bado ni tetesi na hazijathibitishwa kwa upande wa mchezaji ambaye ni Clatous Chama. Nipe mawazo yako wewe kuhusiana na tetesi hizi za Clatous Chama. Unahisi kuna lolote ambalo litatokea, Chama endelee kusalia katika klabu ya soka ya Simba ama Chama afanye kutafuta changamoto mpya na kujiunga na wapinzani wa jadi wa klabu ya soka ya Simba? Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans.
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.